Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mkutano wa kamisheni ya idadi ya watu na maendeleo wang'oa nanga hapa Umoja wa Mataifa. Tafadhali tushikamane na waathirika wa kimbunga Idai, waomba wataalamu wa UN. Na leo katika mashinani tunaangazia uhusiano kati ya haki za binadamu na malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikiungana nawe tena leo Jumatatu ya Aprili mosi mwaka 2019. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu. Mkutano wa 52 wa kamisheni ya Umoja wa Mataifa kuhusu idadi ya watu na maendeleo CPD umeng'oa nanga leo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Mkutano huo wa kila mwaka umewaleta pamoja wadau mbalimbali wakiwemo nchi wanachama, mashirika ya kimataifa, sekta binafsi, mashirika ya Umoja wa Mataifa na asasi za kiraia ili kujadili mada kuu mwaka huu ambayo ni uhusiano baina ya idadi ya watu na juhudi za kufikia malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs, lakini pia kusisitiza swala la uwezeshaji wa wanawake. Kwa kutambua kwamba ukubwa na muundo na mgawanyiko wa idadi ya watu duniani una athari kubwa katika juhudi za kuchagiza SDGs, kwa juma zima wa nchi wanachama zitatathmini mwenendo wa sasa wa idadi ya watu, sera na mipango ya kamisheni hiyo. Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano huo, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina J. Mohamed amesema
Since 1994, fewer persons are living in extreme poverty. The risk of maternal death has declined by more than 40%, and primary education has expanded the horizons of millions of people.
Tangu mwaka 1994 watu wachache ndio wanaoishi katika umaskini uliokithiri. Hatari ya vifo wakati wa kujifungua imepungua kwa zaidi ya asilimia 40 na elimu ya msingi imepanua wigo wa matarajio ya mamilioni ya watu.
But there are still gaps in implementation, and many challenges remain for us to address. Our efforts on some sustainable development goals are not keeping pace with population growth.
Lakini bado kuna mapengo katika utekelezaji na bado kuna changamoto nyingi tunazopaswa kuzishughulikia. Juhudi zetu katika baadhi ya malengo ya maendeleo haziendi sanjari na ongezeko la idadi ya watu.
mkutano huo pia unaangalia mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa azimio la kihistoria lililopitishwa kwenye mkutano wa kimataifa wa idadi ya watu na maendeleo uliofanyika miaka 25 iliyopita mjini Cairo, Misri. Pia mapengo na mapungufu yaliyopo katika utimizaji wa malengo na matarajio. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, idadi ya watu duniani inakadiriwa kuwa ni bilioni 7.7 mwaka huu wa 2019 na inatarajiwa kuongezeka hadi kufikia bilioni 9.7 mwaka wa 2050, huku umri wa kuishi ukiwa umeongezeka katika mabara yote na kufanya tofauti ya umri huo wa kuishi baina ya nchi zilizoendelea na zinazoendelea kuwa ni miaka 15 tu. Pia Umoja wa Mataifa umesema kuwa katika miaka 20 ijayo asilimia 90 ya ukuaji wa miji itakuwa katika bara la Afrika na bara la Asia.
Wataalamu wa haki za binadamu Umoja wa Mataifa hii leo mjini Geneva, Uswisi, wametoa wito kwa mataifa, mashirika ya kimataifa na sekta binafsi kuonesha mshikamano na nchi za kusini mwa Afrika baada ya kimbunga Idai kuwaua mamia na pia maelfu kubakia bila makazi, huku pia kimbunga hicho kikisababisha hasara ya mabilioni ya fedha. Taarifa kamili na Patrick Newman.
Taarifa hiyo iliyochapishwa pia katika tovuti ya ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa OHCHR inaeleza kuwa hadi sasa Idai imesababisha uharibifu nchini Msumbiji, Zimbabwe na Malawi na kuwaua zaidi ya watu 700 ikiwa bado mamia hawafahamiki waliko. Watu wengine zaidi ya milioni 3 wameathirika kuanzia tarehe 9 hadi 21 Machi mwaka 2019. Wataalamu hao wanakadiria kuwa kimbunga hicho ni cha gharama zaidi katika eneo la kusini magharibi mwa bahari ya Hindi, zikiwemo hasa katika kufurahia haki za binadamu. Pepo kali na mafuriko yaliyotapakaa vimepasua barabara, kuvunja madaraja, nyumba, shule na maeneo ya huduma za afya na pia ardhi kwa ajili ya kilimo, wamesema wataalamu hao. Aidha, wamesema ingawa viwango vya maji na mito viko katika hali sawa, lakini mafuriko yanabakia kuwa mabaya na kiasi cha madhara yaliyosababishwa na mafuriko bado hakijafahamika kwa uhakika, kwa kuwa bado operesheni za utafutaji na uokozi zinaendelea.
Kutokana na uwepo wa maji kidogo ya kunywa, visa vya kipindupindu vimeripotiwa na kwa kuwa hatari kubwa zaidi ya kutokea milipuko ya magonjwa yatokanayo na maji. Ukubwa wa janga hili unatuma ujumbe ulio wazi kuwa mengi zaidi yanatakiwa kufanywa katika jinsi ya kupanga, kukabiliana na majanga, kujiandaa na dharura na pia masuala ya tabia nchi. Ushahidi wa kisayansi unaonyesha kuwa matukio ya namna hii yatakuwa ya mara kwa mara na mabaya zaidi katika siku za usoni, wametahadharisha. Na hapo ndipo wataalamu hao huru ambao hufanya kazi kwa kujitolea na kuchunguza mambo fulani kuhusu nchi au sehemu iliyopangwa wakatoa wito kwa mataifa, mashirika ya kimataifa, asasi za kijamii na watu binafsi na makampuni kuonyesha mshikamano na nchi zilizoathirika, jamii, familia na pia mtu mmoja mmoja. Nchi zilizoathirika zinahitaji msaada ili kuunga mkono jitihada kadhaa ambazo zimeshafanywa na mashirika ya kiraia yakiwemo mashirika ya misaada wakati wa majanga ili kuleta nafuu kwa wale ambao wameathirika na maswaiba yaliyosababishwa na kimbunga hiki, wamesema wataalam.
Na leo katika mashinani tunaangazia haki za binadamu na SDGs.
Hakuna kama mwanamke.
Bila mwanamke hakuna jamii.
Mwanamke ni shupavu.
Mwanamke ni mchapakazi.
Mwanamke ni mleta maendeleo.
Mwanamke ni mlezi.
Mwanamke ni mlinzi wa amani.
Mwanamke ni mjasiri.
Mwanamke ni mtoa huduma katika jamii.
Mwanamke ni kiongozi.
Mchango wa mwanamke ni muhimu katika maendeleo ya jamii.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala mbalimbali. Mimi ni Grace Kaneiya, tunasonga mbele. Benki ya Dunia inasema wanawake barani Afrika wako katika mazingira ya kuingia katika kazi zisizo rasmi ikilinganishwa na wanawake wa maeneo mengine. Biashara zinazomilikiwa na wanawake mara nyingi ziko katika masoko yaliyojaa watu wengi na wanamudu kuwaajiri wafanyakazi wachache, ambapo mauzo madogo na ongezeko dogo la thamani. Lakini utafiti mpya unaonyesha kuwa wajasiriamali wa kike wanaweza kuanzisha makampuni makubwa na yenye faida wanapofanya kazi katika sekta ambazo kiasili zimehodhiwa na wanaume. Taarifa zaidi na John Kibego.
Video ya Benki ya Dunia ikaonyesha baadhi ya wanawake wa Kiafrika walivunja mwiko na kuingia katika sekta hizo, mathalani ujenzi na uzalishaji bidhaa. Mariam Keita anamiliki kiwanda cha kufyatua matofali na anasema,
Kujifanyia kazi ni kitu kizuri kwa sababu inakusaidia kujipatia mahitaji yako mwenyewe na familia yako.
Wanawake wengi barani Afrika wako katika biashara zaidi za kuuza vitu kama nguo na sio kazi kama vile usafirishaji, uzalishaji bidhaa na ujenzi. Lakini utafiti wa Benki ya Dunia umeonyesha kuwa wajasiriamali wa kike wanaweza kupata faida kubwa katika kazi za sekta zilizohodhiwa na wanaume, na makampuni yanayomilikiwa na wanawake ni makubwa kama yalivyo ya wanaume.
Nilihamasika kuanzisha kampuni ya ujenzi, usafi na malezi kwa sababu ni sekta iliyohodhiwa na wanaume, na nilijiambia chochote mwanaume anachoweza kufanya, mwanamke anaweza kukifanya pia. Ninajisikia vizuri kuhusu kazi yangu.
Mariam Keita anaongeza.
Katika miaka 10 nataka kutengeneza nafasi zaidi ya 50 na niwaajiri wanawake katika biashara zangu. Lakini ninataka wanawake watambue kuwa pia wao wanaweza kufanya kazi zile ambazo kwa kawaida zinafanywa na wanaume.
Na sasa ni mashinani ambapo tunakutana na wakili Naemi Silayo wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania.
Haki za binadamu zinaangalia mtu, yani binadamu na mambo yote ambayo yanamhusu, kuhakikisha kwamba anapata ulinzi, anaweza kuendelea, anaheshimiwa, anakuwa na uraia, anakuwepo katika nchi, anaweza akaabudu anavyotaka, yani kumwekea kwamba aweze kufurahia ule utu wake. Sasa tunapoangalia mikakati ya malengo endelevu SDGs, utaona kwa asilimia kubwa sana jinsi ilivyowekwa inakuja sasa kama inachambua yale makundi katika ubinadamu wetu. Kwa mfano utaona lengo namba 5 ambalo linaangalia masuala ya wanawake. Mwanamke naye ni binadamu. Kwa Kwa hiyo naona kuna uhusiano mkubwa sana na inasaidia sasa kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba sisi ni binadamu wote, lakini pengine katika ubinadamu wetu kuna ambao wako wanahitaji zaidi. Kwa hiyo sasa SDGs zimekuja kuhakikisha kwamba zinaweka sasa sijui nisemeje, ya kuhakikisha kwamba yani tunaangalia labda masuala ya wanawake, tunaangalia masuala ya vijana, tunaangalia masuala sijui ya climate change na vitu kama hivyo, vyote kuhakikisha kwamba huyu binadamu ambaye tunamtamka katika ile tamko la haki za binadamu la kidunia, kweli katika mazingira yote anapata ulinzi, anaweza kuendelea na anaweza kufanya mambo ambayo yanafanya ule ubinadamu wake uweze kukamilika.
Shukran sana Naemi Silayo kwa maoni hayo. Na hivyo ndivyo nakunja jamvi la HabarizaUN kwa leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Kumbuka pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia nakusihi usubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.